Well, ni ukweli usiopingika kwamba kila binadamu ameumbwa kwa namna ya kipekee ama ameumbwa kwa namna yake. Japokuwa tunaambiwa wote tumeumbwa kwa mfano Mwenyezi Mungu, lakini tunafahamu kabisa kuna mapungufu, kuna madhaifu. Kila mmoja ametofautiana na mwenzake katika kitu fulani. Yaani alivyo huyu si sawa na alivyo yule, hata kama wote tumeumbwa kwa mfano mmoja, ila kuna vitu fulani hivi ambavyo vipo na tunatofautiana. Na ndio maana hata mke na mume wameishi miaka gani ya uchumba, urafiki, ndoa na kadhalika, hakuwezi kukosa mapungufu humo ndani. Ups and down, mama na mtoto, bana, bado watakwazana. Lakini kitu kizuri huwa kinakuja pale ambapo umetambua madhaifu yako, umeyatambua madhaifu ya mwenzako na kujua kuenenda naye ama kuishi naye vile alivyo. Sema tu shida ni kwamba unamchukulia mwenzako hivyo alivyo, alafu kila kukicha anazidi kukuumiza kwa kuangalia udhaifu wako. Ndo hapo ambapo tunakujaga tunakosea. Lakini most of the time mtu unaambiwa ni vizuri sana kufahamu madhaifu yako, kufahamu mapungufu yako, na mwenzako pia kufahamu yako wewe. Unaona, kujifahamu mwenyewe alafu kuyafahamu ya mwenzako, hapo ndipo mnaweza mkaishi vizuri na mambo mengine kama hayo. Lakini sometimes pia kuna mengi sana ambayo yanatokea, kwa lugha nyingine unaweza ukasema yatatukosesha mbingu. Najua nobody is perfect, kila mmoja ndo hivyo kama nilivyosema awali, lakini kuna ile hali fulani vya kukaa mtu at least basi kuna vile vya kuepukika, basi uviepuke, japokuwa hauwezi ukawa mkamilifu kwa kila kitu, lakini kuna mambo mengine ambayo yako ndani ya uwezo wako na unaweza ukayafanya. Nataka kuzungumza kitu gani? Unafahamu, miongoni mwa story ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hapa ndani ya wiki iliyopita na hata sasa pia inazungumza, kwa sababu kila inapofifia kunakuwa na la kutokea huko, linapotoka linakuwa kama linafufua. Ni story inayomhusu ama bifu linalomhusu Shilole Ali Kiba, lakini pia kuna huyu Esha Buheti, na sasa hivi ameingia mwingine hapo ambaye ameununua ugomvi, Snura. Na tunafahamu Snura pamoja na Shilole walikuwa na ugomvi wao tangu kitambo. Snura anakwambia Shilole alishaanza mimi kunifuatilia, kuniharibia tangu kitambo sana, si mwaka ule tu ambao 2020 tulipata kufahamu yale mambo pale katika ile jukwaa pale la wanawake. Kwa ni mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea, na hata leo hii nimejaribu kutazama Snura ametoa na yeye kibao chake ati Snura umealikwa. Kwa hiyo bado mafumbo yanazidi kuwepo, lakini yote yametokea, na mtu ambaye ameonekana kuharibu zaidi ni watu wengi sana wanamnyoshea vidole Shilole. Na mara nyingi sana watu wameanza sasa kufukua makaburi ama kufungua fungua, kufukunyua kule ili waweze kuona Shilole kwa namna ambavyo inavyoonekana hivi. Je, ni kitu gani zaidi alikifanya huko nyuma mpaka ambiwe ni mtu wa tabia hizo? Na katika klipu ambazo zimeendelea kuzunguka zunguka za tangu zamani kumhusu yeye atakaposimama katika jukwaa, kweli kabisa huwa hafanyi kitu ambacho kinampeleka pale, lazima ataanza kuzungumza vitu vingine vya kudhalilisha, vya kufanya nini, kwa namna ambavyo watu wengine wanavitafsiri vya kudhalilisha ama vya kumsema mtu na kadhalika. Kwa hiyo hata vile vile Snura katika story yake ambayo aliposti siku ya jana alizungumzia hivyo hivyo kwamba yani akishachanganya tu mibangi yake basi yani kwa yeyote atakayekuwa mbele yake kaishwa, atachambwa na kudhalilishwa hata kama hana kosa. Hii yani ilikuwa ni tabia yake tu kudhalilisha wenzie bila sababu na kujiona yeye ndio yeye, waliobaki wote mangedere na watu ila watu tu wanakaaga kimya na kufanya nini, wanamuona kama hamnazo. Kwa hiyo hii Bibi Ngwena pamoja na Mzee Shibe ni miongoni mwa story pia ambazo zinaendelea kutrend kutokana na ile story yake ambayo ameiweka pale, aliiweka siku ya jana Bi Snura Mushi. Sasa watu wengi sana wamemshauri Shilole na kumwambia Shilole, sawa wewe unasema kwamba ni brandi kubwa na mengi ambayo umeyazungumza, kwa sababu Shilole amezungumza maneno makali sana, na hata leo hii ukimsikia kwenye interview yoyote lazima azungumze maneno makali kabisa kumhusu Ali Kiba, unaona, kuwahusu wote ambao wamemkwaza, jambo ambalo unajua sometimes ndimi zetu, ndimi hizi ndimi zinaweza, unaweza mwenyewe ukajitamkia baraka, unaweza ukajitamkia laana. Zinaweza zikakuongezea, zinaweza zikakupunguzia. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tuchunge sana vinywa vyetu na ndimi, yani tuzichunge sana, kwa sababu pasi na kujua unaweza mwenyewe ukajiharibia na kadhalika. Kwa kuna maneno mengi sana magumu na makali ambayo amekuwa akiyazungumza Shilole katika media, kwa sababu kuna nyingine ambayo kuna video moja hapa Kuna interview fulani hivi alikuwa anaisema pale kuhusiana na Ali Kiba kwamba kwa habari za kugalagazwa, sijui atagalagala, ataendelea kugalagazwa, huku akimaanisha kwamba yani Ali Kiba hatokaa aweze kusonga mbele, bado ataendelea kufanya nini? Kupigwa kimziki, kushushwa chini, anagalagazwa, atagalagazwa, atagalagala na hivyo, kwa sababu akijiita kwamba yeye ni brandi kubwa na hata kwa habari ya followers hakuna anayemfikia. Na ni kweli ukienda kwenye Instagram page yake Shilole unaweza kukuta pale kuna milioni 8.4 followers, mpaka watu wakaanza kujiuliza hivi Shilole kwa ukubwa gani alokuwa nao kimziki, ki Shishi Food, yani kwa Shishi Food anayoifanya, yani hiyo biashara yake ya Shishi Food, ama ni kitu gani ambacho kimemfanyia hao followers wengi, mpaka wengine wakaenda mbali zaidi wakasema hapana, wewe hawa followers umewafanya nini, umewaiba. Na hiko kitu ndicho ambacho anajimwamba nacho mpaka sasa hivi na kuonekana ni kama anawadharau wenzake. Na hapa kwenye ujumbe wa Snura Mushi aliandika kwa maana ya kwamba kuna watu ambao aliwakuta, unaona, yani aliwakuta kwenye game, alafu unakujaje na mambo kama hayo, na kama wewe ni mzawa inakuwaje unavamia nyumba za watu bila kuitwa? Bara mara unachamba watu, unadhalilisha, unakuwa kama mgeni anayetaka kujulikana, yani huendani na uzawa wako. Lakini Bibi Ngwena aliendelea kulalamika. Ukiusoma vizuri kwa kweli huu ujumbe unaona kuna mengi sana ambayo amezungumziwa Shilole, na kila mmoja atakaye kuja huko lazima aanze kumnanga Shilole. Atakutana tu na uso wa Shilole na kuanza kumnanga na kumwambia kwamba kitu ambacho amekifanya hakikuwa kizuri. Hivyo wengi kumtaka Shilole aweze kuomba msamaha kwake Ali Kiba, kwa sababu Ali Kiba alienda kwenye ile interview moja na kuzungumza kile kitu ambacho amekizungumza pale kwamba mimi sikumwalika na abada nisitokaa kumkumbuka yeye, ila Esha nitamkumbuka kwa sababu ni family. Yeye tu mimi nimeshangaa tu Shilole huyu hapa sikumwalika. Kwa kile kitu ndo kilimfanya aweze kukerekwa zaidi Shilole, na mpaka sasa hivi akienda kwenye media yoyote na kuanza kuongea mambo mengi sana mazito na makali na makubwa, huku akisema kwamba mimi namshusha yule sio king tena, na bado anaendeleza hilo bato, kwa sababu kuna ile interview pale Mashamsham nilimsikia Juma Lokole akimuuliza Shilole kwamba Shilole, ikitokea mtu anahitaji kuwapatanisha leo hii wewe na ikitokea mtu leo hii anahitaji kuwapatanisha wewe pamoja na Ali Kiba utakubali? Ni kama aliguna hivi Shilole na kusema hapana, mimi nataka tuendeleze kwanza ile bato. Yani nataka kabisa kwanza, yani ni kama tayari ameshaingia ulingoni, tayari ameshaingia kwenye uwanja wa mapambano. Anataka sasa kushindana na Ali Kiba, jambo ambalo wengine wanakuwa hawalielewi na kulitafsiri vibaya na kumwambia Shilole, embu just, yani kubali, yani kubali kushindwa ama kubali kukosa, kubali makosa, muombe msamaha Kiba kwa mambo yote ambayo umefanya nini, umeyatamka. Mengine kweli kabisa unamwambia basi tumweke kwenye kundi la wanawake, kwa sababu sasa utabishana vipi na wanawake? Hayo maneno pia aliyazungumza miongoni mwa maneno yake, na akamshusha kabisa kwenye uking, yeye sio king. Kama ameshindwa kushindana na Diamond, basi mimi nitafanya hivyo. Kwa hiyo ni kama ni mtu ambaye sio wa leo wala kesho kuweza kupatana na Ali Kiba. Tayari ni kama bifu kubwa sana lipo kati yake na Ali Kiba, huku wengine ambao ni mashabiki wa Shishi wakiona si jambo la kupendeza, ukizingatia kama hivyo ambavyo anasema kwamba ana followers wengi, ni brandi kubwa. Sasa ili kulinda brandi yake, ni kwa nini asiombe msamaha labda? Kwa sababu tulimuona Ali Kiba mwenyewe alitambua makosa yake kwamba ni kweli wewe ni familia, na mimi niliona vile kwa mtazamo wangu hakukuwa na haja ya wewe kukuposti ama kukuanika pale kwamba na wewe invited, kwamba Esha Buheti invited, unajua, kwa sababu nilikuwa najua wewe ni familia, nikupe kadi nisikupe, nikualike nisikualike, lazima ukienda pale utaka high table. Lakini alitambua kosa na alijirudi kupitia mitandao na hata kwenye media pia tukamuona afanya nini, analizungumzia hilo swala la akaomba msamaha kabisa. Kwa hiyo tunasema kama Ali Kiba aliweza kujishusha na kumuomba msamaha Esha Buheti, wewe leo hii kwa kitu ambacho kimeendelea, mwenzako amesema hivi tu, wewe ni kama bana, ni kama umewekewa CD na kuanza kuzungumza mengi ambayo pengine haukupaswa kuyazungumza. Kwa nini unafanya hivyo? Na kama unajiita brandi kubwa, kwa nini basi usilinde brand yako? Sababu tumeona juzi kati tu hapa, zile video chafu kutoka kwake Kwa yule msanii fulani hivi kutoka Nigeria hapa, vile video chafu ambazo zilikuwa zimevuma na kadhalika, zimevuja. Tumemwona namna ambavyo brand yake iliharibika ama ilishushwa, kwa sababu alishavuliwa kwenye uambasada wa brandi kama nne hivi, unaona, makampuni kama nne, kutokana na vitu tu ambavyo vilitokea kwa kipindi kile pasi na yeye kutarajia. Kwa hiyo na watu wengi pia wanamuhasa hapa Shilole kwamba aweze kuomba msamaha kama anajiamini kwamba yeye ni brandi kubwa, kama anataka kubaki kwenye hiyo hiyo brand yake na kadhalika, aendelee hapo kujisifu, basi ajishushe, kwa sababu sometimes watu na hawa ambao wanakuamini na kukupa michongo, wanapoona vitu kama hivi inakuwa ni jambo ambalo wao pia sidhani kama wanapendezwa nalo. Kwa madhumuni tu ya kulinda brandi na kujilinda wewe mwenyewe na biashara yako, mjaribu basi kufanya nini? Kujishusha na kuomba msamaha katika yote ambayo umefanya, hata kama unaona hiyo, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kuomba msamaha. Hakuna mtu asiyefahamu. Yaani kumkosea mtu alafu kuomba msamaha, sometimes unatamani sana kuomba, lakini unajiuliza kwamba hivi ni nini? Kwa sababu kuna mengi sana huwa yanatokea. Kwanza kuna mtu mwingine anakuwa na kiburi cha kuomba msamaha. Unaona? Yaani si rahisi kusema samahani kwa sababu unajiona kama unafanya nini, unajishusha. Na always tunamuona Shishi ni mtu ambaye wa juu juu. Yaani anakuambia kabisa mimi muziki wangu hakuna mtu anayeweza. Kwa hapo ni kama tayari kabisa, tayari yuko kabisa mchezoni kabisa yani. Ndo hivyo, ndo kama bato, ndo maana siku ile anasema yeye anatoa nyimbo basi na mimi natoa. Na ni kweli siku ile ile Shilole akatoa Mshapopo, tukamwona na Ali Kiba akatoa nini ile Bwana Mdogo na Panto Ranking, waliimba na Panto Ranking. Kwa hiyo ndo hivyo, ametayari ugomvi huu yani upo. Sasa sielewi kama anaweza akajishusha na kuomba msamaha, japokuwa wengi mashabiki zake wameshauri hilo jambo na kusema kwamba aweze basi kuomba msamaha. Najua sometimes mtu kiburi kinakuwepo kwamba mtu hutaki kujishusha, sometimes mtazamo kwamba hivi mimi niombe msamaha kweli kabisa kunahitajika pale mimi kuomba msamaha kwa kosa gani sasa nililolifanya? Lakini sometimes mtu unafanya vile ili kujilinda wewe mwenyewe nafsi yako, kulinda brand yako, kulinda wale watu ambao wanakufuatilia, mashabiki zako, kwa sababu unapofanya vitu kama hivyo ambavyo mashabiki wanapenda mara nyingi sana, nawe pia unakuwa unajilinda hapo. Tumeona wengi sana wanajishusha jamani, japokuwa si jambo la mchezo mchezo, ni jambo gumu sana kujishusha, kwa hasa kwa kitu ambacho unaona kabisa mimi hapa sina kosa. Yaani unaona kabisa mimi sina kosa, lakini ndio hivyo mambo yanazidi kuwa mengi, na kila mmoja anayekuja anaonekana Shilole ndo nani, ndiye mtu ambaye hivyo ni mtu ambaye anazungumza vitu ambavyo hajaambiwa azungumze, au anadhalilisha, au ni mtu ambaye akiununua ugomvi basi amini akilivaa jambo basi ni lazima atahakikisha kwamba hawezi akakubakiza salama, atakusema hapo, atakudhalilisha, atafanya nini. Kwa ni hivyo, na tumemwona Snura naye tayari ameshatoa wimbo hapo wa Snura umealikwa. Kwa hiyo vingi sana ambavyo vinaendelea, huku Shilole akiendelea kuitwa Bibi Ngwena na kadhalika. Wewe mtazamo wako ni nini katika yote ambayo yametokea? Maneno makali ambayo amekuwa anaendelea kuyatoa Shilole katika interview yote ambayo anaifanya kutokana na maneno tu ya Ali Kiba. Ile interview moja tu ya Ali Kiba imemfanya Shilole aendelee kuzungumza mengi sana mazito na magumu, huku akimtabiria mabaya zaidi ya Ali Kiba. Je, kwako unaona ni vema au anapaswa kujirudi, kujishusha na kuachana na hayo mambo kabisa, ama kuomba msamaha, hata kama ataomba msamaha ila ajitoe kabisa huko? Lakini kukiri pia inasaidia, ni kama unapokiri kosa ni kama umeyafuta yale maneno ambayo ulimsemea mwenzako, sababu bana maneno yanaumba. Sasa unapomwambia mwenzako atagaragazwa, atagalagala na kadhalika, yeye sio king tena, nimemvua kwenye king. Yani kuna vitu vingine ambavyo kweli kabisa kwa kibinadamu, na wengine wamesema haistahili kwa hivyo, kuzingatia wote mpo kwenye game moja, unaona wote ni wanamuziki sasa hivi, wote wanafanya biashara, wote ni mpo kwenye industry moja. Kwa nini kuna kuwa na vitu kama hivyo? Sasa wewe mtazamo wako hapo ni nini? Hebu drop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, kusubscribe channel hii Mary Joseph.